Kadri tamasha moja linavyotamatika, linavyokuja tamasha lingine, unaona utofauti namna ambavyo wamekuwa wakifanya. Yes, kwangu mimi nadhani jana Simba walikuwa na tamasha bora sana, namna ambavyo wamejitahidi kwenye upangaji wa matukio yao. Haikuwa ni sherehe yenye matukio mengi sana, lakini hayo machache ambayo yalikuwepo yalikuwa ni yenye kuvutia. Umeona mchezo wa timu ya vijana, si ndio? Lakini pia ulikuwa na mchezo wa timu ya maveterani. Baada hapo pia timu ya ambayo, I mean, senior timu hii ambayo ipo sasa hivi. Hapa ndo sehemu ambayo wengi walikuwa wanatamani kuona, yani pamoja na vyote vilivyofanyika, sijui burudani gani zilitokea, lakini mwisho wa siku kitu cha mwisho ambacho watu wanatamani kuona ni timu yao, utambulisho pamoja na kucheza, kama ambavyo kwenye sherehe pamoja na yote itakayofanyika kwenye shughuli, lakini watu mwishoni wanajua kuna nini, kuna kula, si ndio? Sasa kile ndio kilikuwa chakula ambacho mashabiki wanatamani kukiona ama wanatamani kukipata, kuiona timu yao ikiwa inacheza. Lakini nimenoti kitu kwa mwalimu Fadlu, namna ambavyo timu yake imecheza jana. Timu imecheza kwa, amejaribu kutumia asilimia kubwa ya wale wachezaji ambao alikuwa nao pre-season. Ndio maana unaona jana Yakubu kaingia second half, I mean, ametokea benchi, ameingia kipindi cha kwanza kwenye kama dakika 20 hivi, lakini wachezaji kama kina Yusuf Kagoma hajatumika, Shomari Kapombe hajatumika. Ndio maana unaona mbavu ya kulia amecheza Ladack Chasambi, kwa sababu mwalimu alijaribu kuwapa nafasi wale ambao walikuwa nao.
Tutazungumza kwenye ufundi, tuende kwenye tamasha lenyewe. Tutakuja huko kote.